Naam, swadakta, habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV. On mic yupo King Safa hapa, na hii ni exclusive interview ambayo ni kwa mara nyingine tena tunakuletea kama Abedi TV kwa kundi ya Future Star Search. Nafikiri uliona sana vipindi vyao vikipanda, aidha vipindi vyetu vya timu hii ya Future Star Search vilipanda sana kwa hatua kubwa sana. Lengo na mazumuni ni kukuza vipaji, kuinua vipaji ambavyo vimelala, ambavyo vipo ndani ya vijana. Na sasa hivi tumeamua tena kuwatembelea kwa mara nyingine. Ni siku kadhaa ambazo zimepita sana, hatujawahi kuwatembelea tena kujua wamejipanga vipi, labda na huenda wameshapata support. Aidha kuna kazi ambayo wanaiandaa hapo baadaye tutaiona, hatujafahamu. Na hapa nimeona sura mpya tena, sura ngeni sana ambazo nimeziona hapa kwa mara nyingine, na kiongozi wa timu ataenda kutambulisha, labda ni wanakamati, familia yake ataenda kuitambulisha. Labda wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuangalia video hii na aiza kufuatilia channel yetu ya Abedi TV na haujawahi kusubscribe, fanya basi comment pale, bonyeza kialama cha kengele pia, ila upo huru kudrop comment yako hapo, tutaiona, na ikiwa kuna mapungufu basi jaribu basi kutuelekeza hapo kwenye comment ili tukupate zaidi. Tutafahamu kwanza kauli mbiu ya timu ya Future Star Search nikiwa na kiongozi wa timu, labda ataenda kutuambia. Karibu.
Asante. Familia. Familia. Thank
Ya, nafikiri umeenda kusikia kauli mbiu ya timu ya Future Star Search. Niende moja kwa moja kiongozi, hapa nimeona nyuso mpya sana, na sio mimi tu na watazamaji ambao wanaendelea kututazama, labda wana nini la kutuambia kuhusiana na hii?
Hizi nyuso sio mpya, za zamani sana, lakini zilichelewa kujitambulisha kwenye vipindi tofauti. Tupo wengi sana na siku zote wanawaambia mtu ukiwa na Mungu na watu. Kwa hiyo tupo wengi sana.
Na mimi nimezoea sana kuona vijana, ila pia nimemwona mama kama mama mlezi hapa, hatujajua ni nani, ila pia hapa kuna dada mrembo sana ambaye amevalia sijui mwenyewe naona huku kuna nembo huku ya taifa ambayo ipo kwenye kofia sana. Na ataenda kututambulisha, labda tuwafahamu wakoje, au na wenyewe ni waigizaji, labda wana vipaji tofauti. Karibu.
Nilikuwa sina utaratibu wa kutambulisha kamati yangu sasa hivi, lakini kwa kuwa na waheshimu na tumetoka mbali sana, tumeona mwanga kupitia nyinyi, lazima tuwa bless, Mungu awa bless na tuweze kuwa sure kwenye uaminifu zaidi, uongo tusifanye. Cha msingi ni kwamba nianze na mama hapa. Mama hapa ni mshauri. Ni mshauri, wapo wengi washauri wa kiume na wa kike na wazee pia zaidi yake, maana mama angali kama kijana kidogo. Yes, ila ni mshauri, ila hekima ndio inampa mtu nafasi.
Na kwa nini yeye amepata nafasi tu hii kwa siku ya leo wakati tunasema wapo wengi? Kwa nini yeye ndo ameonekana nafasi hii mwenyewe?
Sitaki kuwa, unajua Yusufu, wanadamu na Waafrika tuna matatizo moja. Mtu mmoja akileta kitu kizuri tunamua, tunamwangamiza. Ijapokuwa kule anako kuelekea yeye na yale maono. Can you imagine tungikuwa na Steven Kanumba sasa hivi, sini za Tanzania tungekuwa tuko wapi? Au kwenye zile move kubwa kabisa. Kwa hiyo nadhani tungejidai Diamond aliimba kwenye ile Nawaza, sijui Nawaza, sijui nyimbo gani ile. Kwa hiyo mimi nitaka kusema kwamba kwenye maono unaweza kubeba maono lakini usibebe mwenyewe. Chukua yale maono wahusishe wengine. Wale wengine endapo wanaona mbele, wanajua kwamba hili jambo sio letu tu, ni la taifa na dunia nzima. Kwa hiyo nao wakalipokea kwa uzito na nikaona kwamba hawa watu wanafaa kuwa na mimi. Kwa hiyo kwenye natambulisha mdogo mdogo. Nakwambia hii ni familia. Msishangae tukawa 1500, 600, lakini kwa sasa hivi tupo bado wachache. So ni familia kabisa. Huyu mama hapa mnavyomuona, yeye ni mshauri, miongoni mwa washauri. Yes, yeye
upande wa pili na mwenyewe sister hapa.
Sister hapa dadangu kabisa. Huyu ni dadangu, namheshimu, nampenda kwa sababu kuna mambo fulani ambayo tulizungumza kuhusiana na yeye kazi, akaniambia kwamba ni jambo jema na Mungu huwa anasupport watu ambao wanaona mbele. Kwa hiyo na mimi ulikuwa ni zamani sana, zamani sana, miaka ya zamani. Kwa hiyo nikamwambia hata endapo tukianza kuna muda nitakuhitaji, hata uwe Dar es Salaam, uwe wapi, uwe Nairobi, uwe Arusha, uwe wapi, nikikupigia simu tu kwamba njoo, nimeshaanza.
Pande ndege.
ndege sasa. Ndio kashafika sasa.
Na mimi ni
Samani, yeye pale alikuwa ananiuliza kama nani, sawa. Mshauri, sababu nikishindwa kumtambulisha nitakuwa namvunjia heshima. Kwa kuwa amegharamika sana ili afike. Yeye ni msaidizi wangu. Yes.
Vizuri sana. Mimi nitahamia moja kwa moja kwa mama hapa, naye tumsikilize ilikuwaje mpaka akaonekana miongoni mwa wale ambao ni washauri, lakini pia walivyoenda kumtembelea alilipokea vipi hili swala la kumhitaji sana yeye awe mshauri wa kundi, na yeye atatuambia ilikuwaje, walimfikia vipi na yeye akalipokea vipi kuhusiana na hili. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Mama, tungependa sana watazamaji ambao wanaendelea kututazama wafahamu ilikuwa vipi mpaka walivyokuja kukuona na ukakubali kuwapa nafasi ya kuwa mshauri wa kundi.
Ndiyo, mimi ni wa zamani. Watoto walikuja ni kama vile walikuja kusisimua. Ni kazi nilianza nayo tangia utotoni. Nilivyoona watoto wanakuja kusisimua nilishukuru sana, na ni kazi nilikuwa nikiifanya. Ikabidi niwe mshauri. Hakuna mtoto anaweza kukua bila kushauriwa na wazazi. Ndio maana mimi niko hapa leo, niko mshauri. Watoto wakienda hivi na mimi nashauria, narudisha, wanaelekea.
Kwanza kidogo mama, watu hawajakufahamu kwa majina, wangependa kufahamu tu jina lako pia.
Kwa jina naitwa Amina Suzana.
Una familia ya watoto wangapi labda?
Nina familia ya watoto 6, watoto 4 wa kike, wawili wa kiume.
Sawa, tuende moja kwa moja. Umezungumzia kuwa hapo nyuma ulikuwa unafanya hii kazi tokea huko binti kijana kijana kama hawa ambao nawaona hapa. Ulikuwa ukifanya nini labda kwenye sanaa, labda ulikuwa mwigizaji au ulikuwa msanii au ulikuwa na kipaji tu cha au kipawa ndani yako cha kutoa ushauri kwa kundi?
Mimi nilikuwa tu na kipaji cha kuwa natoa ushauri, basi watu wakanipendelea, nikawa mwenyekiti wa kushauri watoto wakubwa. Ndiyo hivyo, ndio kwa maana mimi sikuachilia kabisa, sikupenda nipoteze ile nafasi yangu. Haya.
Kwa hii hatua hapa kama unavyoona tokea ulivyoingia kwenye kamati ya kuwa mshauri, kipindi ulivyoingia mara ya kwanza ulikuta wako vipi, na je kuna mabadiliko ambayo yameshaanza kuonekana au mafanikio au vipi?
Ndiyo, wakati walikuja kunitembelea nilikuja nikaona bado wanasuasua, lakini kwa siku ya leo naona kama kuna mafanikio na tutazidi kuendelea na watoto wanajipa moyo. Ndiyo.
Hivi niseme tu kati ya hayo mafanikio unaweza kututajia moja mafanikio, aina ya mafanikio, ningependelea sana utaje hata moja watu wafahamu ni mafanikio gani ambayo umesha yaona tokea uanze kwenye kundi.
Ndiyo, mafanikio yapo. Tunakuja hapa tunafurahi na watoto, tunacheza, tunaendelea mbele mpaka na wenyewe kutuona wanafurahia. Ina maana kikundi chetu kitazidi kuendelea mbele. Ndiyo.
Mimi nitaenda moja kwa moja kwa msaidizi wa mwenyekiti wa timu, naye tumsikilize kidogo. Naona ameshine shine, alafu pia yuko kimya kimya sana, sijui shida nini, sijui amepoa na nini. Dada, labda ungekuwa na la kutuambia kuhusiana na kundi yako, unaionaje kwa sasa hivi?
Mi kundi yangu naipenda, ndio kundi yangu naipenda na namsapoti sana kaka yangu hapo, azidi sana yani kukuza ili kundi ili liendelee mbele.
Na wewe vipi, uliwahi kuwa mwanasanaa au upo kwenye sanaa labda ya uigizaji au dancer au vipi?
Mimi niliwaiaga kuwa, ndio kipindi hicho nipo mtoto, Ndio.
Uliwahi kuwa? Kipindi ulikuwa mtoto? Sasa hivi umeshakuwa mama.
Nimeshakuwa mama.
Mama wa watoto au vipi?
Nitakuwa mama.
Utakuwa?
Ndio.
Kumbe bado.
Bado.
Bana mtazamaji ambao naona huku bado mbichi, bado mkavu. Kwa vipi? Wakihitaji namba yako?
Siwezi kuwapa.
Huwezi kuwapa.
Ndio.
Si mchumba?
Nina mchumba tayari.
Oh, ndio hivyo.
Ndio.
Bana, mke wa mtu sumu, sijui hii nayo yeye anasema mchumba ila hajawa mke. Sijui na mwenyewe tutasemaje, ni sumu au vipi? Bana, comment hapo utatuambia. Nitahamia moja kwa moja kwa upande wa mwenyekiti wa kundi. Bana, tuliwahi kukutembelea kipindi cha nyuma hapo na ulizungumza kuwa mnahitaji support, na sasa hivi hatujajua kama support yenu ishakuwa tayari, lakini pia naona nyuso mpya mpya. Sijui hii game ikoje mpaka sasa hivi.
Hii game kila siku nyuso zitazidi kuwa mpya na zitakuchanganya, lakini Sapoti watakuja tu na watakosa nafasi, kwa sababu mtu ambaye sikio la nasemaje ile mizali ile si misali, sikio la kufa li Yes.
Sikii dawa.
Kwa hiyo kuna muda watachelewa, watajuta nafasi.
Watajuta nafasi.
Yes.
Watajutia.
Watajuta nafasi. Sisi hatutaki mdhamini, hatutaki kiongozi, tunataka mwekezaji bro. Yeah, sisi tunaenda mbali ambako wao hawawezi kuona, lakini atakapowekeza ili apate faida zake atakuwa amefaidisha mabilioni za watu. Yes.
Kwa hiyo kwenye aina ya vijana ambao uko nao hapa wote wapo wamegawanyika kwenye aina ngapi? Kwa hawa ambao niko nao leo, ambao uko nao leo hapa ni madensa au vipi, wamekaja?
Hawa ambao sijawahi kushiriki nao interview na wengine wako wengi, lakini hawa niliwaambia leo iwe special kwa ajili ya kwa sababu mlinishtukiza, nikaangalia wale ambao wapo tayari kwenye sini, kwa kuwa kuna movie tulikuwa tunaigiza na hawa wote. Hii movie mpya. Yupo huyu kwenye movie, msaidizi wangu yupo, mshauri, na wengine wanakamati bado nao ni wenyeji, lakini leo ilikuwa sio sini yao. Kwa hiyo walivyokuja nikabidi deal nao, mliofanyia surprise, tukaona kwamba ni vema tuweze kukaa na hawa wageni ambao hawajawahi kuonekana na wale wa zamani ambao walifika kama wanakamati wote nimewatoa. Nadhani sijawahi kutambulisha kamati yote. Niliwatoa nikamwambia wakae huko. Sasa hivi nataka tutembee na wakati time. Tunapokuwa tunaongea tuna watu wengi wasifikiri kwamba tunafanya masiala. Sisi sio matapeli bro. Maisha tushapitia mengi sana, yalituacha na maumivu, lakini tunaamini in God, we trust in God. Yes.
Vizuri sana. Tugusie kidogo kuhusiana na unasema uwekezaji. Labda mtu anaweza akawa na nguvu sana ya kuja kuwekeza ikiwa ameshaona kazi ambayo mmeshaifanya. Niseme tu kuanzia mlivyoanza mwanzo na mpaka sasa hivi kuna hatua fulani ambayo mmeshaipiga, si ndio?
Abedi TV.
Twende kabisa, twende tukamalize kidogo sasa kipindi hichi cha leo. Na nimeona hapa teacher aiza kiongozi ana, si wote wana vipaji bwana, lakini hapa nataka nione na mimi uwezo fulani ambao wako nao sasa hivi kwa hatua ambao wako nayo. Na wewe mtazamaji ushuhudie, labda inaweza kukuvutia sana kusupport kundi hili. Mimi hapa niko kama na ka challenge kidogo kutokana na sina hawa wanaweza kuigiza.
Huyu hapa ana vipaji vingi sana. Huyu hapa pia ana vipaji vingi sana. Hatutaki kutoa siri za ofisi. Lakini pia kama ni kuigiza useme, kama ni kuimba useme, kama ni kitu chochote sema kimoja.
Mimi nataka waigize kitu fulani. Yani dakika yani kama sekunde chache tu hapo. Na wewe mtazamaji usikae mbali na Abedi TV, kaa hapo hapo, kaa chonjo, usikae mbali. Mimi kuna kitu nataka nikifanye, sawa madada warembo. Mimi nataka umoja, nitaanza na wewe, sawa? Hapa nitakupa simu, sawa? Hapa nitakupa simu, kuna mtu atakupigia simu, sawa? Yaani hapa nakupa simu, nampigia sasa hivi na wewe unapokea simu. Alafu kuna taarifa ambayo atakupa ni ya kuhuzunisha sana, ni ya msiba. Na mimi nataka uoneshe uhalisia wako wa kuigiza movie, ulie utoke na machozi sasa hivi. Sawa? Unaweza?
Mimi naweza.
Unaweza. Kwanza unaitwa nani?
Fedha.
Fedha. Okay. Sasa hapa mimi napiga simu. Okay? Alafu huyo mtu atakupa hiyo taarifa. Ni siri ambayo nimekuambia, ile nataka uoneshe uwezo wako kwa wale wanaokutazama kule. Basi simu yako. Itika sasa. Aya, naomba sasa mimi ndo nakupigia mfano, sawa? Halo, halo Fedha.
Halo.
Niko poa, mzima?
Mzima.
Okay. Mimi hapa niko nyumbani kwenu hapa. Dada yako amepatwa na ajali na amefariki.
Dadangu mimi.
Dada yako?
Dadangu mimi. Dadangu mimi. Dadangu niache dadangu. Dadangu. Dadangu ameniacha mimi.
Okay, ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Nafikiri umejionea vipaji vya dada Fedha hapa. Eh bana, ningekuwa hata na Bukujelo hapa ningemgea anywe maziwa. Ila nitaenda kwa upande mwingine. Na wewe kiongozi umesema na huyu naye anaweza kuigiza.
Huyu anaweza.
Anaweza kuigiza.
Anaweza, yes.
Okay. Hapa nitakuwa na challenge nyingine, sawa?
Lakini samani.
Okay.
Hujawahi kumuona huyu kwenye vile vipindi vya nyuma kwenye zile shuti za mazoezi?
Okay.
Huyu ni steering, ana nafasi kubwa sana kama adui wa movie.
Ya Destiny.
Labda kutakuwa na wale watazamaji ambao hawajaona hicho kipindi chetu, ila naye nataka aoneshe tu kidogo tu kiwango chake.
Asimame hapo, asimame hapo.
Okay, simama, simama, simama. Huyu hapa kuna kazi ambayo aliwahi kuifanya kidogo hapo, kuna kasini kidogo tuliwahi ukachukua kama Abedi TV tukakaweka mtandaoni huko. Kama wewe hujawahi kufuatilia Abedi TV, bana, fanya mpango sasa, tafuta kwenye hizo video zetu zote hapo, utamuona huyu hapa alikuwa ni Steering ambaye anaweza uchawi sana. Kwanza tufahamu majina yake. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asifiwe.
Sofia.
Asifiwe.
Asifiwe. Asifiwe Yesu au nani?
Asifiwe Yesu.
Okay, vizuri sana. Huyu hapa tumemuona, huyu binti nimemuona sana hapo akiigiza nafasi ya uchawi. Sasa hapo mimi nampa hiyo engo hiyo. Nampa hiyo nafasi, jaribu kuigiza uchawi jinsi mtu anavyoendaga kuroga au kwenda kufufua msukule. Sawa? Naomba tu uoneshe tu kitendo fulani tu hapa mtazamaji akuone kidogo tu ule uwezo wako hapa wa uchawi hapa ambao uliwahi kufanya kule, uoneshe uchawi nini. Karibu. Anza.
Hapa la naona hapa siwezi kabisa. Acha nirudi kwangu nikalale.
Bana. Ni kweli vipaji vipo, labda una wasiwasi sana ya kusapoti timu hii ya Future Star Search. Usikose kusapoti. Unafikiri umeona baadhi ya talent zao ambazo wameenda kuzifanya hapa, na labda turudie kiongozi wa timu ka dada ka. Labda ningependa na wenyewe kuona wale ambao kwenye hii timu, niseme mfano ikatokea watu wakahitaji bana, kwenye timu ya Future Star Search nahitaji baadhi ya waigizaji ambao wanaweza, ambao kuna movie ambao tunaiandaa wanataka washirikishwe sasa. Ni waigizaji wapi ambao unaweza ukawachukua kuwa present mbele yao hapo, mbele ya wale wanaowahitaji?
Kwanza wasije kimandazi kwamba tunahitaji waigizaji ndio tuwapatie. Inabidi waonane na ofisi. Kuna utaratibu wa kumpatia mtu mwigizaji, kwa sababu hao ni mastaa wa kesho. Na kitu kingine ni kwamba hata wakinishtukiza ni simu tu. Sababu tuna group letu la WhatsApp, tuna address zetu, tuna watu ambao tumeweka kwenye vijiji na kwenye mitaa. Maana hapa hii Future Star Search tumeanzia Kigoma kijijini sana kabisa.
Kwa hapa kwetu wakihitaji sana kuwapata, in short wanawapatia wapi?
Lakini kwa hapa kwetu wakifika hili eneo hili ambalo wewe unalifahamu, kwa hiyo wakituhitaji wakuone wewe au waone Abedi TV. Kwa hiyo wakifika hapa muda wote, tukiwa siku za zoezi ni kila siku, wakifika saa 10 ya siku yoyote ile kuhusiana na waigizaji watawakuta. Kama uliniuliza kuhusu uigizaji ndio maana nimejibu hivyo, kila siku. Kwa hiyo hata nikisema sasa hivi niwaite wale wale waigizaji, kuna waimbaji, kuna watu wenye vipaji kadhaa, au niseme tu niite risasi kama 6 hivi au 5, risasi 5 zije.
Ya, ningependa kidogo kwa dakika 2 tu za mwisho tumalize kipindi.
Niseme tu wale ambao ni waigizaji ambao walikuja kuangalia wanafunzi wapya ambao walikuja leo. Kwa hiyo njooni hapa mbele ikiwa mpo hapa.
Waigizaji wale ambao
Wale ambao mlikuja nyinyi wa zamani mlikuja kuangalia waigizaji wapya. Waigizaji tena wanamuziki hapana madensa, hapana madensa. Madensa hapana. Waigizaji tu tena wanaimba na ndio kitu kama hicho.
sogeeni huku sasa, niombe msogee huku, msogee huku.
Ni wangapi? Bado walikuwepo wengi wananitazama hapa nikiwa na train watoto.
Ya, ningekuomba uinuke sasa, uinuke kidogo, kuna kazi tunataka kufanya hapa kidogo tu.
Yes.
Ya bro, yeah. Kasongo yeye. Huyu jamaa hapa ni hatari.
Mobile
Kuna mwingine anamzidi urefu.
Okay.
Yule mnalingana?
Wapi? Ule pale ni mfupi.
Mfupi yule? Sasa tutaona kwenye sini kama tutafanya mashindano ya urefu.
Okay. Mtazamaji wa Abedi TV, tunaenda mwishoni kabisa kupresent vipaji aidha watu ambao wana uwezo sana ambao wamebobea kwenye Future Star Search. Nitaomba sana kwenye kundi hapa sasa hivi. Nitaomba kitu cha dakika moja. Nitapatia watu wawili, nitapana nafasi ya watu wawili. Sawa? Kwanza nitaanza kwanza kwa majina, wafahamu kidogo tu majina na ngazi yako ambayo unaifanyia kazi. Majina yako na Rich.
Rich. Yeah.
Sehemu gani huko? Ngazi yako, yani ngazi ya kazi yako.
Ya kazi, ya kwenye kazi mimi ni actor.
Actor.
Yeah.
Unaigiza.
Ndio.
Okay. Nihamie upande mwingine hapa boss, na wewe majina yako?
Mimi ni Difei.
Dife.
Yeah.
Sekta yako ni ipi?
Mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Yes.
Mzee wa mavoko.
Okay, tunaenda hapa kwa huyo hapa sijui alisema Loveness, sijui nani. Alafu mtindo wake sijui atatuambia nani.
Naitwa Furaha.
Furaha. Happy.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na wewe ngazi yako?
Ni kuimba na kuigiza.
Kuimba na kuigiza.
Ndio.
Ya, hongera sana. Na wewe dada?
Mimi naitwa Skola.
Skola. Skola. Okay, na wewe nani kwenye ngazi yako?
Mimi kuigiza.
Kuigiza. Dada mrembo naye hapa amevalia woman for woman. Uko vizuri sana. Mwingereza nafikiri utaelewa mwenyewe. Nani jina?
Naitwa Nelly.
Nelly.
Yeah.
Na wewe ngazi yako ni ipi?
Mimi ni mwigizaji pia mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah.
Unaweza kutupigia kavoko kidogo hapa, tuanzane na wewe hapa.
Okay.
Kidogo tu. Karibu.
Ni rahisi kinywa kinywa wala lawama tele. Pale mambo yanapoonekana yaendi, ni ajabu sana namna moyo unapohangaika kutafuta maji.
Wow, vizuri sana, asante sana. Nafikiri umeona kipaji kipo bana. Njoo mpige naye hapa cover, sijui ni cover, sijui ya nani. Nani huyo? Wimbo wa nani?
Wananzi.
Nani?
Yeah.
Kwani unampendelea nani?
Ndio, nampenda sana.
Okay. Nakuja kwa dada mwingine hapa ambaye amevalia jezi ya Manchester, labda na mwenyewe ni shabiki sugu sana, ila tutafahamu naye ana kazi gani kwenye kundi. Majina yako nani?
Naitwa Zuena.
Zu. Zu. Dogo Zu uko wapi? Pacha yako huyo hapa, alafu mnafanana na majina, alafu pia muonekano. Kazi yako ni nini kwenye
Ya, mimi nafuata hapa kuigiza na kuimba.
Kuigiza na kuimba. Kipi ambacho unakiweza sana sasa hivi?
Sasa hivi kuigiza.
Kuigiza. Oh, kuna kitu unaweza ukakionesha hapa sasa hivi, uwezo wako wa kuigiza kama dakika moja tu?
Haya. Dada, naomba hela yangu.
Karibu.
Mimi sina hela yako.
Dada, nakwambia naomba hela yangu. Ulikuja pale nikakukopa, nimekukopa kwa kiroho safi kabisa. Naomba hela yangu. Hapa sitoki bila hela yangu.
Hakuna kumbuka. Ile hela yako mimi nilikwambia utakuja kuchukua baadaye. Mimi sijakuwa na hela yako.
Dada, nakwambia mimi naenda. Nikirudi hela yangu nikute, yani kama sikuikuta tutaonana wabaya kwenye huu mtaa dada.
Nitakuwekea hela yako baadaye, njoo uchukue tu.
Eh bana, huyo hapa anaanza kumdai. Mimi sijui kama wanadaiana au ndo uwezo wake, nafikiri umeuona hapa. Huyu ni noma sana kwa kudai madeni. Ukimkopa shauri yako au lali mwako bana. Tunaenda hapa mwanzoni kabisa kwa bro. Huyu hapa amesema ni act. Mimi nitaomba challenge kidogo tu. Dakika moja, lakini isizidi dakika moja. Nenda umtongoze mwanamke ambaye unayempenda kwa hao hapa. Dakika hii moja, alafu na uhakikisha anakubali. Tuone uwezo wako.
Oya, vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Basi poa, mimi sitaki kuwa mrefu sana. Najua nimekukuta kwenye mazingira mazuri sana, afu mazingira yani ya mapenzi yani. Kwa muonekano wako hivi, acha mimi nikwambie nakupenda dadangu.
Unanipenda?
Yeah.
We mkaka mrefu hivi, kwanza hatupo size moja hatupo, eti unanipenda?
Kwa unahitaji wakaka wafupi si eti?
Eh, size yangu hapana, we mrefu.
Eh? Kwa unajiona mfupi eh?
Mfupi.
Tuachana hilo. Sikia. Kwenye ulimwengu wa sasa ukipata kijana ambaye anakupenda ni jambo la heri sana. Kwa mimi natoka kufikiwa na wewe dadangu, nipe nafasi hata kidogo tu yani.
Ona kaka, wewe sio kwanza kuniambia maneno, sio kigeni kwangu. Ni maneno tu ya kupita na kupenda na kupenda basi. Natongozewa na wakaka wenye kushinda we. Shia au nikutukane? Nenda.
Haya basi poa, mimi najua unanipenda ila sema nini? Bado inatakiwa nikuachie muda ila mimi nitakurudia kwa sababu nimeshakupenda. I love you.
Shia. Eti I love you. Nakupenda wapi we? Nitokea hapo.
Eh bana, nafikiri umesikia uwezo wa dada ambaye anaitwa nani tena pale?
Naitwa Furaha.
Anaitwa Furaha, dada Happy. Ukihitaji sana nafasi ya kufanya kazi na hawa hapa wanaweza sana. Kuna ambaye nimesikia ni bro hapa amesema kuwa sijui na anapiga vocal sana acapella hivi, naye tumsikie kidogo tu.
Uishi salama, kukombea mimi sichoki, itabaki alama moyoni mwangu mimi hutoki. Mimi nasema sikwachi, maneno ya pumba sitaki, eti nije kuacha. Nimesha kumisi mimi wa kwako, wewe wa kwangu tu. Nimesha kumisi mimi wa kwako, wewe wa kwangu.
Okay, kwanza wimbo ni wa nani?
Wimbo wa kwangu.
Kwako.
Yeah.
Umetengeneza mwenyewe?
Ndio.
Eh bana, Blaza Nyago, vipaji hivi hapa.
Brother Follow, vipaji hivi hapa. Eh bana, wewe ambaye labda unahitaji na wewe kufanya kazi. Unahitaji kufanya kazi. Ila nasikia kiongozi amesema milango sasa hivi imeshafungwa. Ila Brother Nyago, Brother Follow, vipaji hivi hapa. Brother Diki, king wa mziki hapa kwetu. Kipaji hichi hapa nafikiri popote ulipo utakiona. Na niende upande mwingine hapa, kuna huyo hapa ambaye aliigiza hapa kidogo nafasi ya kulia kwa sababu ya msiba wa dada yake. Naye amesema pia ni mwimbaji, sio tu mwigizaji. Naye atatupigia kapela kidogo tu tumsikie.
Sasa unanuna nini? Unadhani kama mimi napenda? Nishajisaka na mimi mboga za majani kila siku mlenda.
Eh bana, huyu ni nani? Sijui ni Rayvanny, sijui ni Mbosso. Okay, Mbosso Khan. Mbosso, popote ulipo bro, kipaji hichi hapa kiko mbali, ila kwa comment hapa utawapata kiurahisi sana. Okay, vizuri sana. Na labda utuambie kidogo dada, unapendaga msanii gani wa hapa kwetu Tanzania?
Hapa Tanzania napendaga Dogo Zuu.
Dogo Zuu. Ah, Dogo Zuu. Eh bana, Dogo Zuu, popote ulipo, huyu mtoto anakuhitaji sana. Labda unapenda nini kutoka kwa Dogo Zuu?
Kwa Dogo Zuu mimi yani tu mimi nampendaga jinsi anavyoimba, na mimi napendaga na mimi nijue jinsi anavyoimba.
Ujue jinsi anavyoimba.
Ila nitajua.
Ila utajua. Ila unaweza ukapenda sana uimbe na Dogo Zuu, si eti? Unaweza ukapenda kuimba naye?
Naweza penda.
Dogo Zuu, ngoma hii hapa ambayo labda anaweza akaja kukupindua kesho, ila anahitaji sapoti ya kuimba na wewe, anapendelea sana kuimba kama wewe. Kwa saluti sana kwake na kwako pia. Niende kwa mwishoni kabisa kwa present wa kundi, labda atakuwa na neno la kuongea la mwisho kabisa kwa watazamaji na kwa kundi zima. Karibu.
Safi. Mimi kabla ya kuongea nitaka nitoe ujumbe kwa wasanii wakubwa ambao wanatusikia, maana nimeona watoto wanawapenda. Sikutegemea kwamba huyu sasa hivi amekuwa na uwezo wa kujitungia nyimbo yake, maana nilikuwa nampatia zoezi ya kazi, lakini kama alisikiliza elimu na akajua kutunga principle ni hivi, ili utunge nyimbo yako na uipange zile vina zile na uipatie, ucreate melody na itoe iwe vizuri kwenye masikio ya kila mtu. Sikutegemea sana, ameni surprise, maana kuna nyimbo zake za kitambo kitambo nilizoea zoea, lakini hii kama vile mpya mpya hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba naona kama hawa watoto wameanza kunizidi spidi mimi mwalimu.
Kuzidi kweli.
Ehe, na nashangaa sana kusikia wanapenda wasanii ambao sikutegemea. Mtoto kama huyu anamuiga Dogo Zuu. Kuna mwingine alisema juzi kati kwamba anataka afanye kazi na Nyau, kama nikamuuliza swali, unaweza penda ufanye kazi na nani? Alikuwa ni huyu hapa Difei. Humu kambini ufanye kazi na nani? Follow au Nyago? Akasema mimi nataka nifanye kazi na Nyau kabisa, na ile it is my time nifanyie cover afu tuipigie remix. Akasema mbona kama dogo ume surprise kitu ambacho inabidi Nyago aelewe sasa. Lakini sasa huyu tena anamhitaji Dogo Zuu. Ina maana sasa Nyago na Dogo Zuu sijui itakuwaje.
Eh, pacha.
Sasa hao washikaji nao wasituzingue. Kitu kingine ambacho nitaka niongee ni kuhusiana na mimi. Mimi na ombi moja. Unajua hii channel inafuatana na watu wakubwa wakubwa, japo ni wachache lakini wakubwa wakubwa sana, hadi wabunge. Mimi kwa naomba Harmonize Tanzania, kama anaweza akapata sauti yangu au mtu yote ambaye yupo karibu naye akamfikishia hii, amwambie kwamba Young Pastor anamhitaji, kwa kuwa haya ni maono ambayo alioteshwagwa na Young Pastor. Nilioteshwaga haya maono miaka 10 iliyopita kwamba haya maono nitafanya kazi na Harmonize, na nikifeli kufanya na Harmonize itabidi watu wengine waipeleke sasa. Yes, na unajua kuna muda huwa nakata tamaa, hao ambao niko nao wananiambia no, usikate tamaa, tuendelee tu mwalimu. Lakini huu uchungu wangu na maumivu na upendo ambao niko nao na Harmonize, watu wanasema why Young Pastor ana like ana love Harmonize? You know Harmonize ni Mkristo. Harmonize anamjua Mungu ujue.
Kweli.
Kweli kabisa. Harmonize aliimba nyimbo mwaka huu ni wangu, na mimi mwaka huu asipotoboa hawa, hii project itahama kabisa, itaondoka katika ili hiki kijiji ambacho wanaelewa, itahamia hata mbele kule na hawataelewa. Nadhani kuna waandishi wengine wa habari niko nakuta hapa wanaanza kuhojihoji watu bila mpangilio.
Niko nawafukuza wasinielewe vibaya, lakini tunajua tunatoka nao wapi, tunaenda wapi. Kwa hiyo simkuta hata mtu njiani hapo kamchukulia poa, yupo kwenye lebo ambao kila unapomchukua au kumhitaji kufanya naye kazi inabidi uonane na uongozi husika. Ya, kwa hiyo ndo kitu kama hicho ndugu yangu Harmonize, popote ulipo brother, big up. Yaani uimbaji wa Harmonize na ufananishaji unajua na mwimbaji gani duniani?
Hamna tufahamu.
Amfahamu? Duniani hakuna mwimbaji ambaye alikuwa kama Tupac
Tupac.
kwenye hip hop. Alafu Tupac alikuwa anaandika, unajua Harmonize na rap. Alafu Tupac alikuwa anaandika mashairi na mistari ambayo ina make sense, inamaanisha kitu, inavaa uhalisia na inakomboa watu, ukombozi wa fikra. Ndo njia ambayo Harmonize ameingia, lakini sio hip hop, ameingia katika kuimba. Ndio maana namkubali sana.
Okay, labda brother Harmonize mwishoni kabisa, labda hajawahi kuona kazi yako, labda ningependa tu kidogo kwa wimbo ambao ni pendwa sana wa Harmonize ambao unakufanya sana, yani una wish kuwa one day yes nitafanya kazi na Harmonize, labda ungechapa kidogo tu sekunde chache.
Nahisi muda umeshatuacha mimi na Harmonize kufanya kazi kwa sasa hivi, labda hadi asikie kipindi ile anihitaji abebe hawa watu, maana naona bila Harmonize siwezi. Na wababaisha niwe kwambia sitaki wadhamini mandazi. Najua hiki kitu kinakoelekea ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Unajua usimjaji mtu kwa muonekano. Na kitu kingine napenda sana hata tukiwa kule mbele na hao watoto hawezi wakawasahau kwa support ambayo mmetupa. Na mpo wengi mnatusupport, lakini naongelea kwa upande wenu. Ningeomba sana watu waendelee kutusupport, watu ambao wanaweza kupata clip ndogo tu ambayo nimesema Harmonize, kuna mtu ambaye ana dream ya kutimiza na wewe, anifikishie hii clip.
Bana, niseme tu nilikuwa na maswali mengi ya kumhoji presenter wa kundi ya Future Star Search, ila naona muda kabisa umetuacha, na tutarejea tena kwa mara nyingine. Kwako mtazamaji ambaye ni mara ya kwanza utakuwa wa kwanza kabisa kuona video hii na haujawahi kusubscribe, basi fanya kusubscribe, utapata update zetu za kila siku. Ulikuwa na mimi King Safa hapa online, lakini pia nyuma ya kamera yupo Sadma Maisha Alamsik.
Abedi TV.